Najua wapo baadhi ya wananchi ambao kawaida wao huwa wanaogopa kufika vituo vya polisi. Yawezekana wao si wahalifu, lakini hawataki kabisa kufika katika maeneo ambapo wapo askari wa jeshi la polisi, na pengine ni baadhi ya mitizamo ambayo baadhi ya jamii na watu wanakuwa nayo. Sasa hili limekwenda kuwa tofauti kabisa kwa wananchi wa Nkaiti, ambapo kwa mara ya kwanza wananchi wa kata ya Nkaiti katika wilaya ya Babati mkoa wa Manyara wameshangazwa na kitendo hiki cha jeshi la polisi mkoa wa Manyara, wakisema kitendo hicho hakijawahi kutokea katika maeneo yao wala kufanywa na jeshi la polisi katika kipindi cha ukuaji wao, ambapo wananchi wa jamii hiyo ambaye wengi wao ni jamii ya kifugaji wamekutanishwa pamoja na jeshi la polisi likiongozwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoani Manyara, ambapo elimu ya ukatili imetolewa kwa wananchi hao, wengi wakiwa ni akina mama, na kuweza kupaza sauti na ushirikiano kwa jeshi la polisi. Lakini haikuishia hapo, jeshi la polisi limeweza kushiriki chakula cha pamoja pamoja na wananchi, lakini wameenda mbali zaidi. Baada ya yote hayo, jeshi la polisi mkoa wa Manyara limeweza kutoa msaada wa chakula kama mahindi, maharage pamoja na vitu vingine, ambapo wananchi wameweza kubeba na kwenda navyo nyumbani kwa ajili ya matumizi na familia zao. Na yote haya yamefanyika katika kituo cha polisi Minjingu, na wananchi wanakiri hii ni kwa mara ya kwanza polisi kufanya hili pamoja na wananchi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara tukubaki nyuma, tumeamua tufanye mambo mbalimbali. Hii tukio la ugawaji wa chakula tumelichukulia kimapana zaidi, kwa maana ya kwamba jeshi la polisi jukumu kubwa ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Na dhana ya usalama ni pana sana. Kuna usalama wa afya, usalama wa chakula. Kwa hiyo kwa maana ya leo hii tumeangalia sasa usalama wa chakula. Kwa hiyo tumesema tugawe chakula ambao ni mahindi na maharage, lakini pamoja na sabuni kwa wakina mama, kwa sababu ni siku yao, hii ni wiki yao maalum ya wanawake. Tumeamua tuwekeze kwa wanawake kama kauli mbiu inayosema wekeza kwa wanawake kwa ustawi wa jamii, kwa ustawi wa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tumewekeza kwa wanawake. Kwanza tukiwapa chakula, tuna maana tunaondoa ile hali ya usalama wa chakula, kwamba kiwepo na usalama wa chakula, basi hata usalama wa raia na mali zao basi ni vitu ambavyo vitakuwa vinaendana, utaimarishwa. Kwa hiyo kwenye usalama wa chakula tumeanza kwa kula pamoja na wanawake wa hapa ya kata ya Minjingu, tumekula chakula cha pamoja, tumekula pamoja. Hii inamaanisha kwamba tunaweka ukaribu baina ya jeshi la polisi na wananchi. Yale mashirikiano sio tu kwa maneno bali kwa vitendo. Kwa tumekula kwa pamoja, na baada ya kula kwa chakula cha pamoja tumeamua sasa tugawe chakula mahindi na maharage pamoja na sabuni. Sasa hii inaonesha ukaribu na wananchi, inaonesha inaweka hali ya mashirikiano ya dhati na wananchi. Kwa hiyo wananchi watakuwa wako huru, na walikuwa wanashangaa mara ya kwanza wanawake wengi, mamia ya wanawake wamemiminika katika kituo cha polisi Minjingu, sio tu kwa kuja kushtaki bali kwa kuja kula chakula na kupata chakula. Kwa hiyo hii hali itaweka urafiki na ukaribu sana na wananchi. Kwa hiyo wananchi wanazidi kujenga imani na jeshi la polisi. Kwa hiyo tunazidi kuweka taswira nzuri ya jeshi la polisi na wananchi na kuondoa fikra potofu, fikra dhaifu, mtazamo hasi kwamba jeshi la polisi ni maadui. Jeshi la polisi ni rafiki ya watu wema. Watu ambao ni wabaya, ambao ni wahalifu, lazima wataona kwamba jeshi la polisi ni sio watu wazuri. Kwa hiyo huu ukaribu na wananchi, ushirikiano wa karibu tumeufanya kivitendo, sio kwa nadharia. Na hii inakuwa ni chachu. Sisi tumefungua mlango, tumepave the way, tumefungua njia kwa wadau mbalimbali, kwa wananchi mbalimbali, kwamba na wao waige mfano wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara. Tumetoa hiki tunasema ni kidogo, lakini kutoa ni moyo, sio utajiri. Kwa hiyo watu wote, mtu mmoja mmoja, jamii kwa Kwa ujumla tukiungana, kila mtu akatoa kidogo alichonacho, kitakuwa ni kingi. Kuna watu ambao kwa kweli hali zao ziko chini na wamefurahi sana. Kwa mtu wa kawaida anaweza kaona ni kiasi kidogo, lakini kwa mtu ambaye ana shida ya chakula, kwa kweli wamefurahi, wameridhika, wamepongeza jeshi la polisi mkoa wa Manyara, na hii imetupa hari ya kuendelea kufanya kazi, kwa maana sasa tutapata taarifa mbalimbali za wahalifu na uhalifu. Na tunapotoa elimu watu tumewasisitiza masuala ya ukatili wa kijinsia na watoto. Kwa hiyo tunaposema funguka toa, kwa hiyo funguka, achana na ukatili.
Jina naitwa Pendo Lorinyu Njeche, nimetokea kijiji cha Minjingu, kitongoji cha Almasi. Kwa kweli siku ya leo ni ya kipekee. Nimeona kitu ambacho sijawahi kuona machoni mwangu. Nimefurahi kuona viongozi ya askari wetu. Kweli tumefurahi sana. Na tumefurahi kwa sababu wamekuja wakatupa na zawadi. Ni kitendo ambacho haijawahi kutendeka taingia nilipokuwa mimi. Kwa kweli tumefurahi. Tunawashukuruni kabisa. Hatuna cha kuwapa, lakini Mungu, Mwenyezi Mungu atawabariki tu. Nimepewa maharage na mahindi na sabuni. Kweli tunashukuru.
Mimi kwa majina yangu ninaitwa Samuel Melami, ni mwenyekiti wa kijiji cha Minjingu. Kwa kweli mimi binafsi kama mwenyekiti wa kijiji naomba nichukue nafasi hii kwanza kulipongeza jeshi la polisi mkoa wa Manyara kupitia afande RPC wetu ndugu yetu Katabanzi kwa ajili ya kuweza kwanza kuchagua kati ya maadhimisho haya wiki ya wanawake duniani kufanyia katika eneo letu la kituo cha polisi Minjingu. Mimi binafsi naona kama imekuwa ni baraka sana kwetu, kwa sababu pia kupitia hili watu wengi, mama zetu wengi wamepata baraka, kwa maana ya kwamba wamepewa chakula, wamepata na sabuni, wamepata na maharage. Naamini ya kwamba yamkini kuna mtu ambaye leo alikuwa hana cha kwenda kutumia, yaani kupitia hafla hii ya jeshi la polisi basi wamepata chakula angalau kama ni ya siku moja siku mbili, lakini kwa kweli ni baraka kubwa sana. Kwa hiyo binafsi kwa kweli mimi ninawapongeza sana. Mimi sijawahi kuona jeshi la polisi likigawa vyakula kwa wananchi katika maeneo yangu. Ni mara ya kwanza kwa kija Minjingu, kwa sababu sijawahi kuona wakitoa, lakini leo ndio nimeshuhudia wananchi wakikusanyika katika eneo hili wakila pamoja na jeshi la polisi, kwa maana ya kushiriki kile chakula cha mchana, lakini pia wakipewa mahindi, wakapewa na maharage, wakipewa na sabuni.